E bwana mtazamaji wa 24seven Media, karibu sana. Leo ni siku nyingine tunakutana tena kwa ajili ya kwenda kupiga stori mbili tatu kuhusiana na masuala ya kimichezo, na kama kawaida yetu leo tupo na mchambuzi wa mpira Hamis Kabwe. Salamu alaikum.
Wa salam, vipi hali?
Salama kabisa, nilikukumbuka sana bwana, nikasema nipige mbizi haraka haraka nikufikie hapa
Baada ya dabi
baada ya dabi.
ukasema ngoja nije nitue kwanza.
Ehe, nikasema break ya kwanza itakuwa ni kwako.
Safi. Na bahati nzuri baada ya dabi hii ndio interview yangu pia ya kwanza. Baada ya dabi hii ndio interview yangu ya kwanza kabisa na 7 Media. Kwa hiyo hamna ndo mwili mwamo.
Ulionaje kwanza kwa ufupi tu?
Dabi ilikuwa nzuri.
50-50 kama ulivyosema.
50-50. Tumeona ilikuwa sare. Nilichungulia mimi kwenye engo ya kiufundi, nikaona kabisa Young Africans hawakuwa katika kiwango kizuri kuelekea kwenye huu mchezo. Licha ya kwamba walimfunga JKT 5. JKT naye nafikiri alifungwa na Young Africans kwa sababu wachezaji wengi sijui walikuwa wamefunga, sijui vipi, sijui vizuri. Lakini mechi kama watu walifuatilia mechi ya mwisho ya Young Africans na Namungo, mechi ambayo Young Africans walicheza hapa katikati na Dodoma Jiji, alafu ukija kwenye mechi za klabu bingwa barani Afrika, kuna namna ulikuwa ukiangalia Young Africans haikupi taswira nzuri huko mbeleni kwamba itaenda kuzishinda mechi ngumu.
Sasa kuna stori ambazo zimekuja sasa baada ya dabi kuweza kupita, hasa kwa upande wa klabu ya Young Africans kulingana pia na performance yake ambayo siku ile iliweza bwana kuonyesha, japokuwa wanajificha ficha, Pacome hakuwepo, Baka kumalizia mchezo na nini, lakini pia kumekuwepo una story kwamba scouting ya Yanga haiko vizuri sana katika hichi kipindi ambacho kipo hapa, na watu pia baadhi ya wadau waliweza kuzungumza kwamba wachezaji wanaingia, kwa mfano dirisha kubwa, wengi sana hawana ile peak ambayo watu wanaitarajia kuweza kuiona. Lakini pia hebu kwako Hamis Kabwe tupige story sasa hapa kwa upande wako, hili unalizungumziaje tukianza kutizama mchezaji kama Starboy kama wenyewe ambavyo wanamuita Allan Okello, lakini pia amekuja pia Buba pale. Ehe, hebu vipi kwa upande wako hili swala unalionaje sasa? Ni kweli Yanga yanakwenda kutoka kwenye ramani
Hiyo kauli alizungumza legend kabisa kwenye mpira wa Tanzania. Aliwahi kuwa kiongozi mkubwa kwenye klabu ya Young Africans, lakini amehudumu kwenye mpira huu wa Tanzania kwa muda mrefu sana. Abbas Tarimba, mmoja kati ya watu ambao wana heshima kubwa sana kwenye huu mpira, na sasa hivi amesimama kama sehemu ya mdhamini mkuu wa Young Africans, sio vizuri. Lakini pia kama sikosei yupo kwenye lile baraza la wadhamini, wale watu ambao wanazisimamia mali za Young Africans. Abbas Tarimba yumo, alizungumza hicho kitu. Ukiona moshi unafuka, basi ujue moto unakaribia kuwaka. Sio vizuri? Ikiwa Abbas Tarimba aliliona hilo ya kwamba kuna eneo scouting Young Africans inapwaya hivi sasa, inawezekana kukawa kuna ukweli ndani yake, ni maoni yake, sio vizuri. Lakini tukija sasa tukifanya tathmini sasa ya kiufundi, tuangalie scouting Young Africans katika siku za hivi karibuni, wachezaji ambao wamewasajili, ukianzia wale wakina Musa Balakonte, wakina Mohamed Doumbia, sio vizuri, ambao wameacha hapa katikati. Lakini hapa katikati kama ulifuatilia vizuri, walitaka kumsajili Marouf Tchakei. Yaani ilifikia hatua Young Africans walienda kumchukua Marouf Tchakei wakamleta, alafu akaja akafanya mazoezi siku mbili tatu, wakamrudisha Singida
kama majaribio
kama majaribio hivi. Simulia vizuri? Ukimsikiliza Abbas Tarimba, ukianza kuoanisha na hivi vitu, unaona kuna sehemu ana hoja. Simulia vizuri? Ambapo sasa kauli yake inapaswa kuchukuliwa kwa uzito mkubwa sana na viongozi wa Young Africans, na sio labda kumchukia pia hata mashabiki wa Young Africans, sio kumchukia. Wanapaswa waichukue kama assignment ya kuangalia. Of course inawezekana kuna eneo tuliwahi kufika kwenye peak ya hali ya juu Young Africans ya kina Aziz Ki, Pacome Zouzoua, ile Max Nzengeli, ile Young Africans ya Nasreddine Nabi kuja mpaka Young Africans ya Miguel Gamondi,
Magharibi ya uchu.
ile Young Africans ilifika kwenye peak ya hali ya juu. Nilishawahi kufanya interview na moja kati ya kituo kingine cha media, nilijaribu kuzungumza Nikawaambia ya kwamba ilipofika Young Africans ipo kwenye kilele cha ubora. Kuna vitu hivi kwenda juu zaidi ama kumaintain, na cha tatu ni kushuka. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo viongozi wanapaswa kuviwahi kwa haraka sana, kama ilivyokuwa kwenye Simba ile ya miaka 4 ambayo iliwahi kupata mafanikio. Walichofeli Simba ni kuiwahi ile project kwa haraka kwenda kutafuta wachezaji ambao wana ubora mkubwa sana kwa ajili ya kuweza kuendeleza ile Simba bora na ule ubora, ku maintain ile status yao ama kwenda juu zaidi. Matokeo yake akawa wanasajili wachezaji wa mchongo. Mwisho wa siku ile project ya Simba ikashuka, Young Africans wakaja wakawapita shwa, wakaenda juu. Young Africans walifika juu kileleni. Kilichokuwa kinafuata ni kushuka ama kwenda juu zaidi ama ku maintain. Sasa ukiangalia Young Africans kadiri ya muda unavyozidi kwenda, huoni kama wanaenda wapi? Wanaenda juu, wanashuka. Na hiyo yote ni kutokana na nini? Na scouting wanayofanya ya wachezaji. Lazima tukubali vilabu vyetu hivi vikubwa havitegemei wachezaji kutoka kwenye academy. Wanategemea kuingia sokoni kwenda kutafuta wachezaji ambao wana talent, vipaji, kwa ajili ya kuja kuwapa platform. Platform wanayowapa ni kwamba vilabu vyetu sisi vina majina makubwa. Wachezaji hao wakija hapa Tanzania wakicheza katika kiwango kizuri, uwezo wa kuwahandle wale wachezaji sisi vilabu vyetu hawana. Kwa maana Young Africans, sijui Simba na vilabu vingine hawana. Watakuja magiant watawachukua. Ndio kama vile wakina Aziz Ki, sio vizuri. Walipofanya vizuri Young Africans walikuja watu wakafanya nini? Wakawachukua. Hapa katikati walikuwa wanamtaka mtu kama Clement Mzize na wachezaji wengi. Pacome Zouzoua aishatakiwa mara kadhaa. Bahati nzuri Young Africans kuna eneo waliweza kusimama kweli kweli. Lakini bado hata ukisimama ukisema bwana mimi simuuzi Pacome, una hiyo budget ya kuweza kucompete na hao magiants wa mpira wa Afrika. Kwa hiyo unategemea kwenda kufanya scouting nzuri, kuchukua wachezaji wenye vipaji, kuwapa platform, wakati wewe unafanya vizuri na wenyewe wanafanya vizuri, wewe unategemea kuwauza ili upate fedha uingie tena sokoni kwenda kutafuta wachezaji wengine wazuri. Sasa kimbembe kinakuwa hapo. Young Africans walifanya scout nzuri sana hapa katikati. Scout bora kuwahi kutokea. Pacome, Maxi, Aziz Ki, sio unaona vizuri? Ibrahim Bacca, Dickson Job, Djigui Diarra, Attohoula Kouassi Yao, Fiston Kalala Mayele. Hizi ni sajili bora zimewahi kufanyika kwenye uongozi wa Engineer Hersi Said. Kilichokuwa kinatakiwa hivi sasa ni either kupata wachezaji ambao wanaweza wakaendana vipaji na hawa wachezaji waliokuwepo na walioondoka, ama kuzidi. Ukiangalia hivi sasa Young Africans, wachezaji ambao wanakuja Young Africans hawawafikii wachezaji waliokuwepo na walioondoka. Kwa hiyo unaliona anguko la Young Africans lile linakuja. Kivipi? Ameondoka Aziz Ki. Kaondoka Aziz Ki, replacement yake kwa haraka sana watu walisema anakuja Mohamed Doumbia. Lakini ukimwangalia Mohamed Doumbia na Aziz Ki ni mbingu na ardhi. Young Africans wakaona tumeingia chakabovu hapa. Wakatoa kwa mkopo Mohamed Doumbia. Nani hapa katikati anafanya vizuri? Afrika Mashariki wakaangalia Allan Okello. Perfect kabisa. Hapa mimi siwezi kuwalaumu Young Africans kwa Allan Okello. Hata ningekuwa mimi kiongozi, ningeenda kumsajili nani? Allan Okello. Sio vizuri. Lakini Allan Okello ana tatizo la adaptation. Mara nyingi Allan Okello anapotoka kwenda nje huwa ana homesickness. Yaani ule unyumbani unamchukua. Yaani kama vile wewe Jemima, wewe huko hapa Dar es Salaam ndio umezaliwa hapa maisha yako. Ukitoka Dar es Salaam ukienda mkoa mwingine unaanza kupakumbuka wapi? Dar es Salaam ulipotoka. Ndio mchongo aliokuwa nao Allan Okello kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi. Sasa kuna muda inamchukua muda kuja kufanya vizuri. Alikuwa Paradou ya Algeria. Ujue moja kati ya eneo ambalo watu wengi wana scout talent mapema sana ni Uganda. Paradou ya Algeria waliona kipaji cha Allan Okello akiwa na miaka karibia 18. 2019 huko. Wakaja wakamchukua wakampeleka Algeria. Lakini hakuperform. Kuna yeye na Travis Mutyaba. Travis Mutyaba Katika umri wa miaka 17 tu, Zamalek ya Misri walikuja wakamscout yule bwana mdogo, wakampeleka Misri, lakini naye akafeli akarudi, sasa hivi yuko Sfaxien ya Tunisia. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Allan Okello, na yeye walikuja wakamscout, huyu dogo ana talent, wakamchukua wakampeleka, akafeli, akawa anaweza zaidi nyumbani, akarudi KCCA akawasha moto, akaperform kweli kweli. Pardu akaona bwana huyu tumrudishe tena, wakamrudisha tena Algeria, akakaa pale kwenye mechi 33 akafunga magoli haya, hakuperform. Pardu akaona bwana hem tuachane naye, akaamua kuachana naye, akarudi nyumbani Vipers, ndio akauwasha moto uliouona hapo. Simba wakamhitaji mara ya kwanza, wakatajiwa hela nyingi, wakaona haiwezekani, wakatoka nduki. Kwa kiwango alichokionyesha kwenye mashindano ya CHAN na kiwango alichokuwa anakionyesha kwenye klabu ya Fara ya Vipers mpaka kuja kwenye mashindano ya AFCON, hata mimi ningeshawishika kwenda kumsajili Allan Okello.
Kwa shida ni adaptation.
Moja kwa moja walishawishika kwenda kumsajili Allan Okello kwa sababu ya kiwango. Na mimi nilisema angalau wameweza kufikia yale matarajio kidogo ya Aziz Ki. Lakini shida inayomkosti Allan Okello ni adaptation, kuadapt mazingira, yani kile kitendo cha kubadilisha mazingira kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kinamtesa sana. Sio kipaji. Kwa maana ya kipaji, Young Africans walikuwa perfect kabisa kumsajili. Kwa hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, Young Africans scouting yao inaonekana wanadunda dunda. Buba Jammeh. Buba Jammeh ukiniambia kwamba ndio anakuja kumreplace Pacome Zouzoua, tutakuwa tunadanganyana, ni uongo. Buba Jammeh hawezi kuja kuwa replacement ya Pacome Zouzoua. Mambo mawili Young Africans wanapaswa kuyafanya: kwenda kutafuta mchezaji bora zaidi ya Pacome ama kuscout kipaji ambacho kinaweza kikafikia angalau nusu ya Pacome Zouzoua. Nje ya hapo, Buba Jammeh atakuwa ni squad player, mchezaji ambaye ataongeza tu idadi ya wachezaji kwenye kikosi. Kuna muda anaweza akakupa kitu bora, kuna muda asikupe kitu bora. Huo ndio uhalisia.
Hapo kwa Okello endelee kumpatia muda.
Kwa Okello aendelee kumpatia muda. Okello mimi naamini ana kipaji kikubwa sana. Issue ni adaptation period. Bado inamsumbua na hili ni tatizo ambalo amekuwa. Sasa kama ataendelea nalo hivi hivi, Young Africans ni ngumu kuweza kumpa muda. Wataachana naye. Simula vizuri. Lakini tujiulize mimi na wewe jamii. Replacement ya Max Nzengeli unaiona ikipatikana kirahisi Young Africans? Replacement ya tuseme ya mtu kama Khalid Aucho, umeona jinsi ambavyo ilivyokuwa ngumu kupatikana. Replacement ya mshambuliaji kama Fiston Kalala Mayele, so amemleta bwana mdogo nani huyu Aurelio Depu, lakini ukimwangalia Aurelio Depu, ukiangalia na scouting walioifanya Young Africans kwa Fiston Kalala Mayele, unaona kabisa bado kuna eneo gepu ni kubwa mno. Huo ndio uhalisia. Ukija ukiangalia angalau sehemu ambapo Young Africans wamefanya scouting nzuri na wamefanya usajili mzuri ni upande wa Mohamed Hussein Tshabalala kwa Shadrack Kiboka. Amekuja moja kwa moja na kwenda kufanya nini? Kwenda kumchallenge. Ndivyo ambavyo ilitakiwa kwenye maeneo mengine pia Young Africans wafanye hivyo. Kwa hoja ya msingi kwenye issue ya scouting, kweli Young Africans wanafeli au hawafeli? Jibu ni kwamba wanafeli sasa hivi, kwa sababu wameshindwa kupata wachezaji ambao wanafikia angalau vile viwango vya wachezaji waliopita.